Mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena kuwakumbusha ninyi nyote ambao mlikuwa mumenisikiliza ile Jumatatu iliyopita. Maana pale nilisema kwamba vitabu vyote ninavyovisoma unavisoma na wewe. Tena nilisema kwamba mchungaji usome kile kitabu cha Mathayo. Nilisema usome Mathayo 23 na mstari wa 9. Usome hapo. Wewe mchungaji ambaye unawaambia washirika wako kwamba mimi ni baba yenu, na washirika wako wanakuita baba mchungaji. Sasa usome hapo, utapata jibu. Je, wewe ni Mungu? Mshirika huyo unayemwita baba ni Mungu? Maana tuna baba mmoja naye ni Mungu. Soma huo mstari. Naomba uende pamoja sasa. Naomba sasa tunapoenda kujifunza katika vipindi vyangu nilivyofundisha, nimesema kwamba unaposoma vitabu vya Agano la Kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki, soma tu, wala usiyafanye kama ulivyo yasoma, wala usiyafundishe, maana hayo ni maagano mawili, hayachanganywi. Malaki ni mwisho wa Agano la Kwanza. Mathayo ni mwanzo wa Agano Jipya linaloendelea. Na unavyosoma Ufunuo 22 na ule mstari wa 18, mwandishi Yohana anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu akiyaongeza Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya. Kuto kulifanya ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Hapa nimeshika hiki ni kitabu cha Malaki. Soma ishi hapa hapa, ila anza na moja kuyasoma, kuyafanya yote yaliyoandikwa kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kwani ni maagano mawili hayachanganywi. Mungu akusaidia unipate hapo. Ule mstari wa 19, hii Ufunuo 22 mstari wa 19 imeandikwa, na mtu yeyote, nawe ni mtu hapo ujitambue, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa umo. Maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu. Yesu ndo kitabu. Unipate hapo, uelewe hapo. Yesu ndo kitabu, sio kitabu hii Biblia. Unabii wa kitabu hiki inamsema Yesu. Maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Kuto kulifanya lolote sasa katika hivyo vitabu vya Agano Jipya, maana nimesema kwamba vitabu vya Agano Jipya ni utaratibu mpya alioufanya Yesu pale msalabani. Kuto kulifanya lolote katika vitabu hivyo vya Agano Jipya, kuto kulifanya lolote katika kitabu chochote ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Kuyafanya ya Agano la Kale ni kuyaongeza, na Mungu kukuongezea mapigo. Nije kwako mchungaji ambaye una wachungaji, una washirika wako, Wewe ni kiongozi mchungaji, wewe ni kiongozi mchungaji, unawaambia washirika wako kwamba mtolee Mungu fungu la kumi na malimbuko. Hapo unafundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongezewa mapigo. Ila huwafundishi washirika wako. Wewe kwanza huwapi watu vitu, umeliondoa, hulifanyi lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya. Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Wewe mwenyewe mchungaji huwapi watu vitu, umeliondoa, hulifanyi, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Na washirika wako na wenyewe hawawapi watu vitu, nao pia wameliondoa hilo, hawalifanyi, na Mungu amewaondolea sehemu zao katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Wapo nje pamoja na wewe mchungaji. Hapo umekuwa kiongozi kipofu, kwa sababu kipofu akimuongoza kipofu wote wanadumbukia shimoni. Hapo hujajijua kwamba umekuwa kiongozi kipofu. We mwenyewe huwapi watu vitu, na washirika wako hawawapi watu vitu, wameliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu, we huwapi watu vitu, umeliondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Washirika nao pia wanakufuata kiongozi wao kuto kuwapa watu vitu, nao pia wameondolewa sehemu zao katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Hapo umejijua kwamba wewe ni kiongozi kipofu. Maana kiongozi kipofu akimuongoza kipofu wote hutumbukia shimoni. Hapo umetumbukia shimoni na washirika wako pia, kwa kuto kuwapa watu vitu, kwa kuwafundisha washirika wako kwamba mtolee Mungu fungu la kumi na malimbuko. Hayo unayafundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeyaongeza, umeongezewa mapigo. Na washirika wako nao wanatoa fungu la kumi na malimbuko. Mungu huyo huyo amewaongezea mapigo. Wewe umeongezewa mapigo kwa kufundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Washirika nao pia wanatoa fungu la kumi isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Nyote hapo mumetumbukia shimoni. Maana wewe mchungaji huwapi watu vitu, umeliondoa, hulifanyi, na Mungu amekuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu. Na washirika wako nao hawawapi watu vitu, nao pia Mungu amewaondolea uzima, nao ni wafu kama wewe mchungaji. Mungu akusaidie sana. Tena nilisema unausoma sana ile Ufunuo 22 uelewe kwamba ule mstari wa 18 unaelezaje? Ule mstari wa 18 unaeleza kwamba namshuhudia, huyo ni Yohana anasema namshuhudia kila mtu. Wewe mchungaji ni mtu, kila ayasikiaye haya maneno ya unabii wa kitabu hiki akiyaongeza, Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika hivyo vitabu vya Agano Jipya. Huko ndo kuyaongeza, hata uongezewe mapigo. Nilivyoshika hii Biblia, nimesema kwamba unaposoma Biblia kuanzia Mwanzo hadi Malaki hii unaiona. Nimeshika na Biblia na uiangalie. Unaposoma vitabu kutoka Mwanzo hadi Malaki, ishia, wala usio unayafanya kama ulivyosoma.
Wala usiwafundishe washirika wako haya uliyoyasoma kuanzia Mwanzo hadi Malaki, yaache, kwani ni maagano mawili, hayachanganywi. Agano la Kale na Agano Jipya havichanganywi. Kwa hiyo wewe kama unafundisha ya Agano la Kale, unawafundisha washirika wako hayo, wewe umeongezewa mapigo, kwani hayo hayajaandikwa huko, ila yaliyoanzia katika hii Mathayo hadi Ufunuo unayafundisha yote, na washirika wako waweze kuyashika yote, kuyafanya yote. Huo ndo utakatifu, huo ndo usafi wa moyo, kwani watamuona Mungu. Huko ndo kumwamini mwana hata usipotee, kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Maneno hayo hayo ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Wanayo yafanya yote hao ndo wanaisikia sauti ya mwana wa Mungu. Hao ndo mawe yaliyo hai ya kujenga nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Haya nilikwambia kwamba usome Petro wa kwanza sura ya 2 uanzie mstari wa 5 na kuendelea. Naomba unipate hapo, unipate hapo, usi unachanganya. Usi unachanganya, unasema mtolee Mungu fungu la 10 na malimbuko na Mungu atawabariki. Sasa Mungu huyo huyo ndo amewaongezea mapigo, wala hajawabariki kama wewe unavyowaambia washirika wako. Hajawabariki, bali amewaondolea uzima, amewaongezea mapigo, kwani hilo fungu la 10 halijaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hebu nikwambie, unapoambiwa kusema kwamba kazi ya Mungu inahitaji pesa, umwambie anayekwambia hivyo kwamba kazi ya Mungu inahitaji pesa, mwambie kwamba kazi inayohitaji pesa ni ya wanadamu wahitaji. Mungu sio mhitaji. Usome Matendo ya Mitume sura ya 17 na usome mstari wa 24 hadi 25. Ule mstari, Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu. Maana uzima wa mwanadamu ni mali yake, pumzi ya mwanadamu ni mali yake, na vyote ndiye aliyevifanya vikapata kutokea. Mwambie huyo, tunafanya bure kwa neema, kwa neema, kwa neema tunafanya bure, wala hatulipii. Kuyafanya maneno yote ya Yesu hatulipii. Yesu alitulipia pale msalabani, hatudaiwi, tunafanya bure kwa neema ya Yesu. Mtu asikudanganye kwamba kama huna hela huwezi kufanya kazi. Mwambie tunafanya kwa neema. Yesu alitulipia pale msalabani. Hatuwezi kuhangaika tena kusema eti pesa ndio zinafanya kazi. Nikwambie, wanaoifanya kazi ya Mungu, wale walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndo mawe ya kuijenga nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Hao watu kwa kuisikia tu sauti, kule kufanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Si kwamba utoe hela, hatulipii, tunafanya bure kwa neema ya Yesu. Yesu alitulipia pale msalabani, hatuhangaiki. Ndio nakwambia kwamba wewe mchungaji pamoja na washirika wako, ninyi nyote hapo, wakati mnayafanya yasiyoandikwa, mumeongezewa mapigo. Wakati hamuyafanyi yote yaliyoandikwa, mmeondolewa uzima, ni wafu. Hakuna kazi ya Mungu ambayo wafu wanaifanya. Hapo mlipo hakuna kazi, pamoja na washirika wako, hakuna kazi mnayoifanya ambayo ni kazi ya Mungu. Maana kazi ya Mungu ipo moja tu, ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Lakini ninyi na washirika wako hamuyafanyi yote, mumeondolewa uzima, ni wafu.
Munayafanya ya Agano la Kale, mumeongezewa mapigo. Sasa kama ni wafu hamfanyi, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu wako hai. Hiyo ndo kazi moja. Nimehubiri, nimefundisha katika vipindi vyangu, nimesema kazi ya Mungu iko moja tu, nayo ni hii, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yasiyoandikwa humo, huko ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Hata kama mpo kujenga, ni jengo la kukutania, mnadhani tupo tunafanya kazi. Hiyo sio kazi ya Mungu. Maana hilo jengo waongo wapo wanajenga. Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu waongo hawaifanyi, walishakufa. Hata kama mnajenga majukwaa, mnadhani tupo tunafanya kazi ya Mungu. Hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaofanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu wakawa hai. Hao ndo mawe yaliyo hai ya kuijenga nyumba ya roho. Ukuhani mkubwa. Soma Petro, werudia. Unasoma tena kipindi hicho Jumatatu niliyokuwepo hapa, nilisema unasoma vitabu ninavyovitaja ili uelewe kama umfu au uhai. Unavisoma vyote. Tena nilisema kwamba na wewe matendo yale yaliyoorodheshwa, matendo ya mwili, uasherati, uchafu, ufisadi, sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka. Nimesema ukiona kwamba tendo lako unalolitenda limeorodheshwa hapo, ujijue kwamba wewe upo katika njia pana iendayo upotevuni. Soma. Kama ukusoma basi ni bahati mbaya kwako, hujajijua. Lakini ujijue kwamba tendo lako kama limeorodheshwa hapo, wewe ni wa jehanamu. Tena nilisema mchawi, wewe huna utu wema, kwa sababu utu wema ni mkono wa kulia, ni njia nyembamba iendayo uzimani. Lakini uchawi, hilo ni tendo la mwili. Hapo we mchawi upo katika njia pana iendayo upotevuni. Unisikie wewe kama wewe. Achana kusema kwamba sisi dhehebu letu, sisi dini yetu. Nakwambia hapana. Mungu hakuumba dhehebu, Mungu hakuumba dini, alikuumba wewe kama wewe. Unayafanya yote kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, unayafanya yote kama yalivyoandikwa. Achana na kuyafanya ya Agano la Kale. Mwisho huu Malaki ni mwisho. Mwisho hauendelei, ila mwanzo ndo unaendelea. Sasa mwanzo wa Agano Jipya, ile Mathayo ndo inaendelea. Mungu akusaidie wewe kama wewe, jikwamue wewe kama wewe, usiseme sisi. Nimesema kwamba kama hamtatubu na kuyaacha kuyafanya ya Agano la Kale huku, kama hamtaishia hapa kuto kuyafanya ya Agano la Kale, na kama hamtatubu na kuanza hapa kitabu cha Mathayo na kuendelea, kama hamtatubu na kuanza kuyafanya yote, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kuwahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Jisikie we, tubu. Tubu mapema kabla hujaondoka, kabla siku ya kuzikwa kwako kaburini haijawadia. Hebu utubu, uanze na moja. Achana kuyafanya ya Agano la Kale. Mungu ni mwenye maagano yote mawili, agano la kwanza, agano la pili, yote ni maagano yake Mungu. Lakini nakuomba usichanganye, usichanganye. Mungu anakuongezea mapigo hapo ulipo, umeshaongezewa mapigo bila kujijua. Unapoyafanya ya Agano la Kale, umeyaongeza, umeshaongezewa mapigo. Usivyoyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeondolewa uzima. Hapo ulipo ni mfu, na kama hutatubu utatupwa jehanamu. Kisa kuto kuyafanya yote. Nimefundisha kwamba kuyafanya yote ya Agano Jipya Huko kuyafanya yote ya Agano Jipya ndio kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndio kumwamini mwana, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Nimesema kuyafanya yote ndio kumsikia Yesu aliye neno na Mungu aweze kukuangalia. Nimefundisha mote humo. Kama we ni mtu, wewe ni mtu. Achana kusema sisi. Achana na kusema sisi, ya ache ya Agano la Kale. Ya ache ya Agano la Kale, ila ya Agano Jipya uyafanye yote. Kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, huko huko ndo kuto kujali wokovu hata usiweze kupona. Na wokovu mkuu ni Yesu. Ni Yesu ndo wokovu, kama alivyomwambia mwanamke Msamaria. Alisema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu alikuwa akijisema yeye kama wokovu uliotoka kwa Wayahudi. Yesu alipokuwa ameingia nyumbani mwa Zakayo, alisema wokovu umeingia nyumbani mwako Zakayo. Alikuwa akijisema yeye Yesu kama wokovu. Ninakusihi, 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 Yesu ndio wokovu. Yesu ndio mwokozi wako. Ila sasa kufuata masharti yake yote, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hayo ndio masharti ya Yesu. Nirudiage tena, nisichoke kurudia. Huenda wewe itakuwa mara yako ya kwanza kunisikiliza. Nilisema mchungaji unayefundisha watu kwamba asiyetoa fungu la 10 haendi mbinguni. Nilisema wewe mchungaji ndio huendi mbinguni, kwani umepanda katika gari lisilo na dereva Musa, limeishia duniani, halisafiri, dereva Musa hayumo. Nimesema kwamba wewe ndo huendi, mchungaji, huendi mbinguni, kwani umepanda gari lisilotembea, lilioishia duniani, hata dereva Musa hayumo. Nilisema kama una akili unaweza kushuka katika hilo gari lisilosafiri, ungeweza kupanda gari jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Hilo dereva ni Yesu ambaye anaweza kukupeleka mbinguni akiwa analiendesha hilo gari lake. Lakini huyo dereva sharti ufuate masharti yake yote huyo Yesu, ndipo utakapofika. Masharti ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano lake Jipya alilolifanya yeye. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize, nisikilize. Hata kama unasema nimeokoka, hujaokolewa, ulishaondolewa. Kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ndio nasema watu wa Mungu wote duniani wanaosema tumeokoka, hapana, hujaokolewa, umeondolewa uzima, ni mfu. Ila kwa kuyafanya yote, kuto kuacha hata moja. Kama nilivyosema kwamba mchungaji, wewe huwapi watu vitu, hilo umeliondoa. Kwa kuwa umeliondoa na Mungu amekuondolea uzima, ni mfu hapo ulipo. Kwa kuwaambia washirika wamtolee Mungu fungu la 10, umeyaongeza na Mungu amekuongezea mapigo. Kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hayachanganywi. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie unisikie. Huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwajuza watu wake wanaosema kwamba tumeokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu siku nyingi. Wanafanya yote wanayofanya, wanadhani tunafanya ni kazi ya Mungu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai. Hiyo ndio kazi. Nimesema ni kazi hiyo hiyo moja, hakuna kazi nyingine. Hakuna kazi nyingine, ni moja tu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya ya Agano la Kale, huko umeongezewa mapigo, kwani haya ya kale hayajachanganywa. Si umeona nimeshika Biblia hii, ni Malaki, ni mwisho.
Toka Mwanzo hadi Malaki ni mwisho, na mwisho hauendelei. Mwisho hauendelei. Mungu akusaidie wewe kama wewe, jikwamue. Tena nilisema kama hujaelewa nipigie simu, uliza nikwambie, ujifunze. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, unapaswa kuyafanya yote ambayo Yesu anakufundisha. Nitashukuru kama kuna mmoja anaweza kanipigia simu. Kipindi kilichopita nilisema kwamba nipigieni simu, hakuna aliyenipigia. Najua kwamba mmeelewa nyote. Nawe mchungaji unayewaambia washirika wako kwamba wakuite baba, wewe sio baba, ni Mungu. Ni baba wa watoto wako uliowazaa, lakini washirika wako sio watoto wako. Unasema mimi ni baba yenu wa kiroho. Hapana, Mungu peke yake. Nimesema usome Mathayo 23 na ule mstari wa 9. Niende kutaja namba yangu ya simu kisha unipigie. 07 53 96 91 99. Nipigie niende kumshukuru sasa Mungu wangu. Baba, nakushukuru muumba wangu uliyeniumba, uliniumba Mungu wa nyakati. Asante kwa siku hii ambayo ni mpya toka utotoni mwangu, sijawahi ifika. Umeruhusu ili niwepo mahali hapa. Yote yote unayajua, umenijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Mungu, asante kwa kuwa unayajua yote. Ulilijua na tarehe ya siku ya leo kwamba ndivyo itakavyokuwa. Na huku kuhangaika kusema itakuweje, itakuwa, ulikuwa umejua kwamba utanena tu. Nani apinge? Hali gani ipinge? Hupingwi muumba wangu uliyeniumba. Kama ungelikuwa unapingwa kama wanadamu wanavyopingwa, ungelipingwa, usingeniumba, nisingeumbika. Lakini kwa kuwa hukupingwa, niliumbika kadiri ulivyokusudia. Asante, asante Mungu. Shukrani zangu ni fupi mno, sina pelea. Matendo yako ni makubwa ya kushangaza. Wewe ni Mwokozi wa wenye mwili wote. Hebu Baba yangu okoa kadiri unavyotaka. Nani aokoe? Usipookoa wewe hayupo hata kuwepo. Umetosha na umejitosheleza wewe peke yako kuwa mwokozi wa ulimwengu. Asante Kristo, nashukuru katika jina lako kuu tulilopewa kuokolewa kwalo. Amen.